Fulani hivi. Yule mjinga anasema wachungaji wengi wanaenda kwenye si uganga wao, si ushirikina wao. Nikamwambia wale waliokuja kwako, kuna mchungaji anaitwa Mchungaji Benson Ninja, huyo anamtegemea Mungu peke yake, huyo anamtegemea Mungu peke yake, huyo hana uganga wala ushirikina, hategemei chochote kwako, hategemei chochote kwenu, hategemei maroho ya Freemason, yeye anamtegemea Mungu peke yake. Lazima uwe Biblia, lazima uwe Biblia, lazima uwe mahali bila ukahaba inawezekana. Bila kujiachilia achilia, bila kutafuta vitu laini laini, bila kutafuta vitu mzamza, inawezekana kwa Yesu, inawezekana. Sijui kama unanisikia. Bila kutafuta mali ya Freemason, kwa Yesu fedha na dhahabu ni mali yake. Bila kukutanishwa na maroho ya Free. Hujanielewa kitu naongea. Kuna rafiki uliye naye saa hii, rafiki uliye naye huyu anakutumbukiza shimoni muda sio mrefu. Kwa nini? Mienendo ulionayo haina Mungu ndani yake. Mtu aseme ana hela nyingi, ana magari mazuri, anafanya kazi nyingi. Sema ushirika wake.
Ushirika wake.
Ushirika wake.
Ushirika wake.
Anaujua yeye
Kweli.
Walioko tayari kuongozwa na mipaka ya Yesu, hebu wampongeze Yesu mwanachama wetu kule juu. Tumwambie Bwana tuko tayari, tumwambie Bwana tuko tayari kutembea na mipaka, tuko tayari kuongozwa, tuko tayari kuelekezwa, tuko tayari. Kuna mchungaji anakasirika, kuna mchungaji anachukia. Sikiliza nikwambie, uhuru pamoja na mipaka ni kitu kizuri.
Kweli.
Uhuru na mipaka ni kitu kizuri.
Amen.
Usiwe na uhuru uliopita nini? Mipaka. Maana Yesu anasema atakayetangulia mchungaji ni mwizi na ukiona una spidi kuliko mchungaji, ukishamkuta mchungaji simama, tembelea mwendo anaotembea, hata kama ni polepole, tembea hapo nyuma yake, tembea hapo nyuma yake, tembea hapo nyuma yake, tembea kule nyuma. Sijasikia watu wakipiga vigelegele, sijasikia watu wakimwambia Bwana, sijasikia watu wakielewa kwamba, sikiliza nikwambie kitu, hata kama wewe ni mjanja kuliko yeye, ukishamkuta weka break.
Amina. Amen.
Ukiwahi subiri korongo aliko.
Bali. Haleluya.
Kuna mtu anasikia kiu sana.
Ndio baba.
Haya, chukua. Haleluya! Nasema kila kitu nasema. Hiyo ni madhabahu inatoa baraka. Nimekuona ulivyo na kiu. Nikakwambia kuna mtu anasikia kiu. Mtu mmoja akasema ndio. Akapewa. Mwaka huu itakuwa namna hiyo. Upewe haja ya moyo wako. Upewe haja ya moyo wako. Upewe, upewe, upewe. Ukisimama upewe, ukikaa upewe, ukionekana upewe. Nachotaka nikwambie, watumishi wa Mungu mnielewe. Acheni roho za ujanja. Acha roho nini?
Ujanja ujanja.
Yaani huko unakovalia nguo ndiko tunakoogea.
Kweli.
Acha roho ya nini?
Ujanja ujanja.
Mwaka jana niliongea kitu cha ajabu hapa. Mwaka jana nasema hivi. Kuna mtu unaweza kuwa unamsaidia. Anakuja kuazima laki labda kwa mwaka. Au kila siku anakuomba nisaidie kitu fulani. Sawa? Uwe makini sana. Huyo mtoto wako anasoma Kayumba. Lakini unayemsaidia 500 kila siku. Mtoto wake anasoma English medium.
Kuna mtu anaweza kanimiminia maji kichwani? Sikiliza. Kila mtu aseme mwaka wa wajinga
Mwaka wa wajinga Umekwisha.
umekwisha. Mwaka wa wajanja wako kazini.
Mwaka wa wajanja Wako kazini. Amina.
Nasemaje mama?
Mwaka wa wajinga umefika. Mwaka wa wajanja tuko kazini.
Tuko kazini. Narudia tena. Yamkini hujanielewa, nasema hivi, uwe makini sana unayepambana naye, unayemwangalia kile topo leo. Watoto wako wanasoma Kayumba, ila watoto wake wanasoma English. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wangu. Tuliza hiyo. Hatuimbi. Nilikuwa najaribisha sauti bado ipo. Kuna mtu amenielewa kitu nimeongea pale nyuma mbele. Mungu akubariki sana kwa pointi zako hizo. Mungu akueleweshe zaidi ya hiyo maneno. Yaani Mungu akupe maarifa. Semaje? Kuna mtu kila siku nahisi amelala njaa, lakini ana stock. Ila wewe unaenda mwisho kuchukua ndizi, kuchukua sowe, kuchukua mpaka na unga nani na nani mpaka na ule unaitwaje ile ya kuchemsha ngarani mpaka magadi mbala. Hebu mtu mmoja aseme uwe makini. Mwambie jirani yako Efata funguka. Mwambie tena Efata funguka. Mwaka 2025, haki ya Mungu, kama hutaki kufanya kazi utakuwa kuona mwakani, kwa sababu najua kila mtu atabarikiwa kwa kazi ya mikono yake, atainuliwa kwa kazi ya mikono yake, atatunzwa kwa kazi ya mikono yake, atastawishwa kwa kazi ya mikono yake. Endelea kushangilia nyumba za watu. Sikiliza, jana jioni nimewaambia watu hivi, wewe endelea kulala kuota ndoto za watu. Bwana amenionyesha, Bwana amenionyesha, Bwana 2025 na wewe tunataka tuone umeonyeshwa chako. 2025 tunataka na utoe sadaka kama wengine wanavyotoa. 2025 tunataka utoe michango yetu yote. Sikiliza nikwambie kitu, michango yetu utatoa. Yaani usiingie kwenye maombi mzee, tunataka ile hela. Sijui nimeshaota. Yaani kuna mtu akiamka asubuhi analala ili aonyeshwe ndoto za watu wengi.
Piga hapo. Piga hapo baba.
Sio ukikuta tumeweka mkono mfukoni. Jana nimefanya nikasema akili kichwani, pesa
Amina, amina.
Akili kichwani, pesa mfukoni. Money is position.
Yes. Hallelujah.
Fedha ni jawabu la mambo yote. Hata ukimaliza kuomba utaniambia hela. Ngoshola, asante sana.
Hallelujah.
Tunatembea na injili inayolipa mwaka huu. Tunatoka kwenye utoto. Biblia inasema wasipeleke tena kama watoto wachanga, wapeleke kama watoto wanaojua kutafuna, wapeleke kama watoto wanaojua kujitunza, wapeleke kama watoto wanaojua kutafuta, wapeleke kama watoto wanaojisomesha wenyewe, wapeleke.
Mtu amevuka, usimwekee uadui, mfanye rafiki ili akupe mbinu za kuelekea na kuelekea. Wenye wivu mwaka huu akia Mungu, mzee, kiatu kitabaki njiani. Wajanja mwaka huu watakula kila kitu, lakini waoga watakula mboga tu. Waendelea kukaa hapo, unadanganywa simba yuko shamba, kumbe wenzio ndio huko kwenye hilo shamba ndiko anakovuna, lakini anakwambia usije porini, usije huko shambani kuna simba. Ndicho anachokisema kitabu cha Warumi, anasema wavivu udanganywa shambani kuna wanalala. Namshukuru Mungu aliyenipa, aliyemwinua mtu akaniambia shambani kuna, aliyekupigia simu ndiye analima kisawasawa. Sikiliza, usikubali kukaa nyuma ya watu. Siku moja mwangushe aliyeko mbele ili ujue kwa nini hataki kutoka hapo. Dondoshe mzime. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu yatazaa. Yatazaa. Kabla ya mwezi wa 4 kuna kitu itatokea. Mimi ndo nakwambia. Na kitu nitakachokifanya hapa leo ni kuombe. Usiende kwa pupa. Usiende kwa pupa. Hata kama nimesema mwezi wa 4, ukiona kinasuasua, rudi tena magotini. Usiende kipapara. Usiende kutafuta hela za watu. Cha Bwana hakihitaji mkopo. Cha Bwana kimekamilika. Cha Bwana hakihitaji roho yenye kusita sita. Mungu anasema nachukizwa na wenye roho yenye kusita sita. Mwaka huu tutaenda na mashujaa. Tutaenda ase. Yaani mwaka huu tutaenda na watu wanaoanyua.